Mbona unanifuata mpaka huku?
Nisamehe.
Haya, niambie, unasemaje?
Na mimba.
Ah, una mimba? Hiyo mimba mimi nilikupa siku gani?
Valentine.
Oh, kumbe wewe ndo tuliokuwa na wewe ule usiku. Unajua nilikuwa nimelewa, sasa sikuwa nakumbuka vizuri. Lakini mi nilidhani ilikuwa tu
One night stand.
Eh, sasa nashangaa bado unanifuatafuata. Na wewe ulishikaje mimba na siku moja? Tumekutana tu siku ya kwanza ushakimbilia kushika mimba. Si wewe mwenyewe unajua hiyo siku ilikuwa siku ya nini?
Usherati.
Halafu ongea polepole watu wasisikie huko.
Ilikulwa.
Wewe kwanza nyamaza, hii story haikuhusu. Watu wengine mnaongea hapa na hata hamna nguvu za kupeana mimba.
Sisi hatuna nguvu yoyote.
Hebu nyamazeni, hata sijui kwa nini mnapenda kuingilia stori zangu. Hebu sasa niambie, unatakaje?
Nachanganyikiwa.
Sasa unachanganyikiwa kivipi? Ukija hapa si ulikuwa na target? Hebu iseme.
Wananicheka wajinga, rudi na kuomba.
Siwezi rudi kuwa na wewe mimi. Tulipatana tu hiyo siku moja. Kwanza mimi niko na mke.
Siku hizi kushea mabwana ndo fasheni kwa wanawake.
Wewe usiye mume na nani? Unamjua mke wangu vizuri kweli? Ama unataka nini wewe? Umetumwa?
Sina ubaya, sina ubaya nawe.
Mimi hata najuta kukutana na wewe hiyo siku.
Wala usihuzunike.
Nisihuzunike nini wakati unataka kuniletea matatizo?
Mnyonge mnyonge ni haki yake mpeni.
Haki gani unayotaka wewe? Ngoja nipige simu niulize kitu. Hello?
Hello.
Hello? Hello?
Hapo vipi sijui unanisikia? Hello.
Eh, nakusikia. Nilikuwa nataka kukuuliza yule mwanamke aliyokuambia na mimba yako alifanya nini?
Aliponambia na mimba, mwisho wa siku akaichomoa chali.
Asante. Nishapata solution. Twende ukatoe.
Ah, ai wewe.
Ai wewe. Twende.
Twende.
Wa? Na ni kama sina pesa.
Kama huna pambana na hali yako.
Najua hiyo ndo furaha yako. Mimi siwezi kuzaa na stranger.